Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema ameidhinisha mipango ya jeshi la Israel IDF ya kuliteka na kulishikilia jiji la Gaza, lakini kwa wakati huo huo amesema pia kwamba ameagiza kile anachokiita kuanzishwa mara moja kwa mazungumzo ya makubaliano ya usitishaji mapigano ili kuachilia mateka wa Kiisraeli na kumaliza vita, lakini tu kwa masharti yatakayokubalika na Israel.
אנחנו בשלב ההכרעה.
Tuko katika hatua ya uamuzi. Leo nimefika katika kikosi cha Gaza ili kuidhinisha mipango ambayo jeshi la ulinzi la Israel IDF kuhusu kuteka mji wa Gaza na kuishinda Hamas. Nathamini sana kujitokeza kwa wanajeshi wa akiba na bila shaka jeshi la kawaida kwa ajili ya lengo hili muhimu. Wakati huo huo, nimeanza mara moja mazungumzo ya kuachilia mateka wetu wote na kumaliza vita kwa masharti yanayokubalika kwa Israeli. Mambo haya mawili, kushinda Hamas na kuachilia mateka wetu wote, yanakwenda sambamba.
כל חטופינו הולכים יד ליד.
Mkuu wa majeshi ya ulinzi ya Israel IDF Luteni Jenerali Eyal Zamir pamoja na maafisa wakuu wa ulinzi wamewasilisha mipango ya kuuteka mji wa Gaza kwa waziri wa ulinzi Israel Katz na waziri mkuu Benjamin Netanyahu. Mazungumzo hayo pia yalimhusisha waziri wa maswala ya kiintelijensia Ron Dermer, waziri wa fedha Bezalel Smotrich na waziri wa usalama wa taifa Itamar Ben-Gvir. Ikumbukwe kwamba usiku uliopita Netanyahu alitoa taarifa nyingine akisema anatamani muda mfupi zaidi wa kuliteka na kulidhibiti eneo la kaskazini mwa Gaza. Hamas ilisema mapema wiki hii kwamba imekubali pendekezo la usitishaji mapigano lililotolewa na wapatanishi wa Kiarabu ambalo likikubaliwa na Israel linaweza kuzuia shambulio hilo. Jeshi la Israel halina ratiba kamili ya lini litaingia, lakini limesema hapo awali kwamba linaendesha operesheni kwa kile wanachokiita nguvu kubwa ndani na kuzunguka jiji la Gaza na kwamba ni suala la muda tu kabla ya kuingia, likiwafurusha kwa nguvu zaidi ya watu milioni 1 katika mchakato huo. Hadi sasa mashambulizi ya Israel dhidi ya Gaza yamekuwa yakiendelea na kusababisha vifo vya raia ikiwemo watoto. Hii ni Poa Media.